Yako. Wewe patia wakati unataka accountability. As who? Wewe ni nani? Who are you? Who are you? Who are you? Nonsense. Nonsense. Kuja kutusumbua. Wacha Zaka tulie. Nimesema kama uko na chai, toa zote, lakini ukae kujua. Wacha nikuambie. Hakuna siku utaiona Solo amefungua live anaji-explain. Ama mjane, habari kufikie. Sawa? Habari kufikie. No wonder hawakutaka ukanyage mlango yako. Juu hii tabia yako, tabia kishetani, tabia uchawi. Wewe ni mchawi mwenye unatembea. Kuna mtu akitaka wewe, hebu niambie venye Diana hivi ana behave. Ungetaka mtu kama huyo akuja kwa nyumba yako? Mtu kama huyu mwenye ana behave unaweza taka kusongea kwa nyumba yako? Ati amekuja kutoa rambi rambi. Piga rambi rambi zako online. Ai, toa rambi rambi zako online mama. Kuna mtu angetaka uende juu ya tabia yako? Ni mama simwambieni huyu mama ukweli. Tabia yake ndio inamponza. Tabia zako ndio zinakuponza Diana. Ai. Umetoka kwa matanga yenyewe umekuja kuongea shit. Imagine. Usawa ulikuwa umeenda kufanya nini uko na kofia kubwa na kama mavuli za kuuza mahindi? Ulikuwa umeenda kufanya? Kama hii ndio tabia yako after. We. Na unikome. By the way, mimi si ule Chinedu ulikuwa unafikiria. I don't fear you. Don't fear you. Wewe. Mimi nimenyamaza. I'm minding my business. Ghafla bin vu, live ya matakataka imefunguliwa. Na mama, sijui kama mnagonga saa ngapi au mama kuka kwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ile kitu Diana anatry ku create hapa there is friction between Mjane na Solo, it's a lie. I swear before God, it's a lie. It is a lie. Ile kitu anajaribu kucreate watu hapa ati kuna vita, sijui nani amemwambia ni uongo. You guys mlikuwa kwa live yangu hiyo siku nikiongea na Mjane, nikiongea na Solo wote kwa simu. And walikuwa wananishukuru. Because they are here, they always see what ni venye hawezi kuja kujitetea. Nimesema fungua live. Kidwa nyona. Nyona 90. Nyona 90 nimekupatia ruhusa. Nitukane venye unataka. Lakini ukae ukijua matanga si yako. Ni akina Apela. Hakuna jina ya Diana Rose kwa eulogy. Hakuna jina ya Diana Rose kwa eulogy yoyote. Hakuna. Wachana na matanga wenyewe. Pambana na health issue yako. Pambana na maisha yako. Thank you, D. Pambana na maisha yako. Nini unashinda umetupigia kelele hapa? Yaani mtu mmoja ndio anataka kuvuruga TikTok mzima. Si ulikuwa umetoka nini Kenyan TikTok? Ukaenda South Africa, umerudi kufanya nini? Umerudi nini kufanya huku Kenyan TikTok? Si alikuwa ametoka? Alikuwa ametoka Kenyan TikTok, sasa yeye amerudi kufanya nini? Na ni wakati wa matanga ndio amejirudisha. Wakati wa matanga sasa ndio anataka asikike. Bwana, kwenda huko. Kwenda. Mama wa Amerika amesema ubehave. Behave yourself, Diana. It's high time. Behave yourself. Kwani una behave kama mtoto mdogo? Una behave kama mwenda wazimu kwa nini? Una behave kama mwenda wazimu kwa nini? Katikati ya watu, watu wanaona kama kichwa chako imeruka. Hakuna mtu anataka kukusongea juu ya tabia yako. Behave yourself, Diana Rose. Mimi ukitaka kunitukana lakini nakwambia ukweli, behave. Miaka yako ikuruhusu behave hivi venye una behave. Matanga si yako. Wewe patia.
Unataka accountability as who? Wewe ni nani? Who are you? Who are you? Who are you? Nonsense. Nonsense. Kuja kutusumbua. Wacha Zaka tulie. Nimesema kama uko na chai, toa zote, lakini ukae kujua. Wacha nikuambie. Hakuna siku utaiona Solo amefungua live anaji-explain. Ama mjane, habari kufikie. Sawa? Habari kufikie. No wonder hawakutaka ukanyage mlango yako. Juu hii tabia yako, tabia kishetani, tabia uchawi. Wewe ni mchawi mwenye unatembea. Kuna mtu akitaka, wewe hebu niambie venye Diana hivi ana behave, ungetaka mtu kama huyo akuje kwa nyumba yako? Mtu kama huyu venye ana behave unaweza taka kusongea kwa nyumba yako? Ati amekuja kutoa rambi rambi. Piga rambi rambi zako online. Ai, toa rambi rambi zako online mama. Kuna mtu angetaka uende juu ya tabia yako? Ni mama, simwambieni huyu mama ukweli. Tabia yake ndio inamponza. Tabia zako ndio zinakuponza Diana. Ai. Umetoka kwa matanga yenyewe umekuja kuongea shit. Imagine. Usawa ulikuwa umeenda kufanya nini uko na kofia kubwa na kama mavuli za kuuza mahindi? Ulikuwa umeenda kufanya? Kama hii ndio tabia yako after. We. Na unikome. By the way, mimi si ule Chinedu ulikuwa unafikiria. I don't fear you. Don't fear you. Wewe. Mimi nimenyamaza. I'm minding my business. Ghafla bin vu, live ya matakataka imefunguliwa. Na mama, sijui kama mnagonga saa ngapi au mama kuka kwa screen 24/7. Mnagonga saa ngapi? Nyinyi wa mama kuka kwa screen 24/7, mnakaanga mnagonga saa ngapi? Idiots. Idlers. Hamna kazi ya kufanya. Hamna kazi ya kufanya. Kazi ni kunukisha kiti kutoka asubuhi mpaka jioni. Mnanitaja ati nimewachwa, sijui mahali ilikuwa ilipwe. Bullshit. Na lipstick kwa mdomo kutoka asubuhi mpaka jioni. Lipstick mpaka inanuka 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 kondomu imechomwa. Kasia. Nitaje tena kwa hizo mali zenyu za matakataka. Mnitaje kwa hizo live zenyu za matakataka. Kila mtu amain business yake. Hai. Kila mtu amain business yake. Mtu ni saa tisa, saa 9 amejifunga, yani matiti iko kwa nini? Ako hivi. Yaani anakaa ni kama anakufa. Mnashinda mna address watu ovyo ovyo, right left center. Hamna kazi ya kufanya, maumbwa nyinyi. Na ni uongo. Then comment section wengine wazimu mnaandika turu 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 turu. Mnafuata wazimu. Mnafuata wazimu. Mnafuata wenda wazimu. Mimi si ule Chinedu. Ule mwenye alikuwa na mwaganga mwaganga makamasi. Si mimi. Sawa. Mimi si ule. Na mimi sitakuja kukutusi maulundi makuma. Not me. Ukiniangalia mimi nakakutuseni malundi makuma kuma. Mimi niangalie vizuri. Ah? Kila mtu ashughulika na ya kwake. Diana. Shughulika na maisha yako. Sana na watu wa mama wa Amerika wamechoka, wamekujua wamechosha mama wa Amerika. Unapambana na watu wadogo kwa nini kama mimi? Mimi wa pipeline unakoma kwa shingo yangu kwa nini? Pambana na mama wa Amerika na huko. Hata hawakutaki. Hawakutaki na wana wamekufukuza. Allah. He, hiyo tabia yako. It's not even funny. Ameblokiwa juu ya tabia. Mtu unaenda jaji ende toka kwa nyumba yako unaenda kukula kwa matanga. Utaki hata kujua mjane amevalisha suti, suti ama suti hajamtosha. Utaki hata kujua venye maiti inakaa.
Wewe unakimbia kwa jikoni. Alipigwa, wazungu alimpiga. Walimwambia hivi, Diana rudi. Toka hapa. Sisa ya kukula. Toka hapa. Oksa chiemo. Woka. Woka. Akakimbia hivi. Nionyeshe. Akakimbia hivi. Akakimbia hivi. We. We. Unikome wewe. We, cheni mimi nipike ugali. Cheni mimi nipike ugali. Beni huyu mama nikome. Mimi si rika yake. Mimi si rika yake. Hizo chai za matakataka. Unangoja kutufungua. Fungua hizo chai. Ukimaliza uzikunywe. Na madwanzi wale wanakufollow. I thought uko smart. Kumbe akili saa zingine inawachilia. I thought Diana ako smart. Kumbe saa zingine akili yake inawachilia. Kufungua chai unitusi. Fungua chai ufanye kila kitu unataka. I don't give a F about you. Give an F about you. Hey. Mimi si ule Diana. Mimi si ule. Sawa. Thank you. Amefungua. Mwambieni anichambe 90. I don't give a F about her. Sawa. Mwambieni anitusi venye nataka. Okay? Anitusi venye nataka. Sawa. Comment section. Mwambieni hivyo atusi. Akimaliza lale, kwani ni kesho? Ninaongelesha yule mtu mwenye anasikia uchungu juu ameblokiwa. Mkuja kutoa machungu yako TikTok. Enda. Kanyaga mafuta. Yawa. Wamama Pennsylvania mmechocha. Yaani wamechoka Diana, mama Pennsylvania wamekuchua, wamechoka na wewe. Mimi nakwambia ukweli. Juu ya tabia. Na nani uko mwambia nikanyage? Siwezi msikiza. Ati mimi ni Zoom. Ni Zoom nani? Mimi. Mimi ni mzungu. Nikitafuta ati uko na ukimwi, niko nayo. Hizo ndo matusi anajua. Hizo ndio matusi anajua. Si mnasikia hizo matusi za kijinga? Umeze ARV na meza. Hizo ndo uzuri, niko na ukimwi na niko na mtu. Thank you. Ati uko na watoto, niko nao wengi sana. Anataka mwambieni nitusi. Hizo ndo matusi. Imagine hizo ndo matusi. Mtu mwenye anajisema ati anajisema venye amesoma. Mtu mwenye ako Amerika anatukana na kama chokora wa pipeline. Mwambieni nitusi. He? He? Mwambieni nitusi. Endeni huko mwambie kanyaga kanyaga kanyaga. Don't give a F about her. Mtu anatokana kama chokora. Tofauti yake mwenye ako Amerika na mimi tofauti yangu ni gani? Acha kanyage. Ati niko na watoto wawili. Kwanza sina wawili, niko na watano. Niko na watano. Hey. Hey, acha nitombeshwe. Ehe, wacha aongee venye anaongea. Nilimchoma na ndio huyu mwambie ako hapa. Kwa taarifa ya huyo mzee mwenye anasema nilichoma, mzee wangu ndio huyo hapa. Sawa. Thank you. Mimi hakuna mtu kitu Diana anaweza niambia guys. Ati hauna watoto, this is bad. Anitusi tu. Si yeye uzuri yako na watoto. Mimi sitaki nyota. Nyota ya TikTok inanisaidia na. Nyota ya TikTok inanisaidia na. Wacha aseme venye atasema. Mimi guys, endeni mkunywe chai kwa Diana. Mimi nataka kupika ugali na omena yangu. Thank you. Lakini akae akijua nimemwambia ukweli. Nimemwambia ukweli. Nilichangiwa mpaka suruali, yes. Na sasa nakaa kwa mansion. Endeni mwambie hivyo. Ni kama kuna mahali nishaiweka namba, mnilipie rent mimi. Ati mimi ni mwizi, yes. Mwambie niliiba, niko na gari tano. Me don't give a fuck. Aseme tu. Anafikiria mimi ni ule.
Huko tulitoka, sweetie. Anikanyage. Then next, akisha rant na nitusi. Next. Ati nivae kofia? Acha nivae. Si ndio huyu? Ndio huyu Diana kwa funeral. Kofia hata imemshinda weight. Si ndio huyu? Mwambie nicharaze ya continue. Masaa ni machache. Mwambie nicharaze. Mwambie niongeze mafuta. Haye. Ha? Ah, huyu Diana. Kofia kilo 20. Inakaa ile ya kupika mavuli, kupika githeri huko nini? Mtindwa. Mwambie nikanyage. Aiwe. Na nguo inakaa duster. Hey, koma wewe. Hivi. Visa ulinyimwa. Sijawahi enda embassy. Na Amerika si mbinguni. Nakaa vizuri hata kushinda wale watu wanakaa Amerika. Thank you. Nimewekwa vizuri na mbabasi wangu. Thank you. Ukiniangalia mimi nataka kuteseka. Hii jikoni yangu na ile ya Diana Rose inakaa together. Koma. Koma sana. Ati mimi ni mwizi? Yes, mwambie niliiba, niko na gari tano. Me don't give a fuck. Aseme tu. Anafikiria mimi ni ule. Huko tulitoka, sweetie. Anikanyage. Then next, akisha rant na nitusi. Next. Ati nivae kofia? Acha nivae. Si ndio huyu? Ndio huyu Diana kwa funeral. Kofia hata imemshinda weight. Si ndio huyu? Mwambie nicharaze ya continue. Masaa ni machache. Mwambie nicharaze. Mwambie niongeze mafuta. Haye. Ha? Ah, huyu Diana. Kofia kilo 20. Inakaa ile ya kupika mavuli, kupika githeri huko nini? Mtindwa. Mwambie nikanyage. Aiwe. Na nguo inakaa duster. Hey, koma wewe. Hivi. Visa ulinyimwa. Sijawahi enda embassy. Na Amerika si mbinguni. Nakaa vizuri hata kushinda wale watu wanakaa Amerika. Thank you. Nimewekwa vizuri na mbabasi wangu. Thank you. Ukiniangalia mimi nataka kuteseka. Hii jikoni yangu na ile ya Diana Rose inakaa together. Koma. Koma sana. Na nita caregive. Yes. Mwambie atafute wake pia caregive. Ama wake ako wapi? Mimi naenda kazi. Hey. Hey. Hebu nipike ugali na omena. Makofia za matakataka. Anakaa ni kama yeye ndio amefiwa. Kumbafu. Sasa nipike omena yangu nikule. Anakuja kunitishia hapa maisha nyo, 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 nyo na jina yangu. Kama mimi ni rika yake. We. Ameongea yote, wacha aongee. Anakaa ni kama yeye ndio nini? Mjane. Na welding mzima. Yaani amebeba dhambi zote za TikTok vile nazo nini? Matanga, akome. Akome. Wamama wa Amerika hata hawamtaki, guys. Nyi watu. Wamama wa Amerika, wa Pennsylvania, hawamtaki. Hey. Mnafikiri anashikwa na depression kwa nini? Mnafikiri ni kwa nini depression inamuua? Ya rant na huko. Yaani huyo mwanamke arant ni wakati wake.
Ati niko na watoto wawili. Eh, si niko na watoto niliwatupa. Si ni wangu. Kuna hawezi nitishie huyu mama. Hakuna mtu anaweza nitishia. Mwambie nimetupa aende akote awakule. Ena mwambieni nimesema mtu mwenye watu wanasema aende awachukue watoto ushago walete wapeleke Amerika. Bullshit. He? Mimi nafikia tena naweza nistua. We. Mara nimeenda embassy nimenyimwa visa. Ah, sitaki depression ya Amerika. Ikifika wakati wangu nitaenda. For now, acha nikae hivi venye niko. Kwani ni kesho? He? As long as niko na bwana yangu. Diana ni nani? This is Diana Rose. Mtu anajifanya ni kimbelembele kwani kwa kila kitu yeye anataka ngatajwe. Yeye anataka kubeba sifa zote za TikTok. Wewe ni nani? Mwanamke ovyo. Anataka kila mahali atajwe. Yeye ndio kingpin wa kila kitu TikTok. Kama nani? Nani alikuambia? Who told you? Eh? Nani alikuambia wewe ndio kila kitu hata mstari wa mbele? Ukaunge kanyaga Diana, acha nikwambie tu kweli. Ukaungeenda na utaenda ng'oo. Uko utaenda, ukae ukijua. Na ukae ukijua Kisumu tunaenda.
Ati mimi
Wewe ndio nani wewe? Ai? Wewe ndio nani? Pike omena yangu polepole. Mtu anajifanya ni kimbelembele wa kila kitu. Yeye ndio anajua kila, yaani kama yeye ndio ameshikilia Kenya TikTok US na kichwa. Kwenda huko. Tuko na kina Big Daddy. Hata kama ni mbaya Big Daddy ako na akili kukushinda. Mara kabisa. Unang'ang'ana mtu ako kierere. Ni kama matanga ni yako. Wewe ndio umefiwa. Zakapela alikuwa brother yako. Unatudanganya hapa tumeenda matanga na umeenda kukula. Ni kama kwako hakuna chakula. Si ulibeba machapati kwa boot ukafukuzwa nazo. Mjane akakwambia siko. Alibeba machapati kwa boot. Mjane akamwambia hayuko. Mwambie aje nitusi na asimwachilie. Anitusi kabisa. I don't give a fuck about Diana. Who is Diana? Yeye ndio nani? Ah, bwana we. Kapunya ndio nani? Yeye ndio nani anajifanya na mstari wa mbele kila kitu. Aiwe, si mimi. Ah ah. Kwenda na huko. Kwenda na huko wewe. Bilisi. Kila kitu anataka atajwe. Yeye ndio akue, yeye ndio anaonekana. Chill bwana. Chill, miaka zako hazikuruhusu. Miaka zako hazikuruhusu behave venye una behave bwana. Hey. Wamama wa Amerika hapo wanajibeba na heshima. Wamama kina Rose, kina Mama Gladys. Ana wanawake wanaweza kaa chini watu wasikike. Yaani behave wana behave kwaje kama wamama wa mtaa. Wamama Amerika, kuna wamama Amerika hapa wako na heshima zao guys. Kina Min B. Yaani wamama wako na heshima zao hata ukikwambia Chinedu stop. Una stop. Lakini Diana Rose. Diana Rose. Enda na huko. Sumbue hapa.
Is what I told you before Poskani akuja waambie mwanze kumchamba. Is what I told you. Sheryl Gabriela amekuwa mateka wa hao maduanzi wawili. Sheryl Gabriela amekuwa mateka wa Hadapenta, Mbirikimo Mukora aka Cohen na Duanzi aka Parrot. Parrot na Duanzi aka Cohen wameteka nyara msichana wetu mwenye anaitwa Sheryl Gabriela. Ndio maana Sheryl Gabriela amekuwa akiwaramba mkundu kila mahali wanaenda. Wakiongea vibaya juu ya Bea, akaanza kumtishia hivi, Sheryl Gabriela anakuja anasema, "Oh, no, this is my friends." Idiot. Sheryl Gabriela, kwanza ulaaniwe na familia yako ilaaniwe kwa sababu wewe ni mshenzi. How can you be blackmailed with these two idiots? You know they will expose you eventually, and they didn't expose you eventually. Why would you allow these two idiots to play with your mind? Mimi kitambo mkidate na hii Duanzi nilikwambia huyu mwanamume si mwanamume wa kuamini. Nilikwambia wacha kuforce issues. Huku nisikia, ukasikia Cohen. Cohen mwenye alikuwa amekupangia venye amekupangia.
I gave you advice, huku nisikiza. Hizi takataka zimekuwa ziki blackmail this baby girl for a very long time, kwa sababu mimi nilikuwa najua wako na news zake, so wamekuwa wakimchezea patapotea patapotea, utawekwa utawekwa. Wanasema eti ni bibia nani ndiye atamweka. Hakuna bibia mtu mwenye ameweka mtu. The person who exposed Cheryl Gabriela ni Steve Nice na Cohen, ni Cohen, na walikuja hapa wakiwa wamepanga, walikuwa wamekuja kwa Mariduanzi, mwanaume mwenye hana akili, hana mbele wala nyuma.
Ananibamba venye anaita Cohen.
Ninaambia bibi yangu aniruhusu niende nimlinyie bibi yake mpaka nimzalie mtoto. Idiota, mwanaume mwenye hana akili, hata amechukua nguo kwa bibi yangu na hawezi lipa.
Wa
Mariduanzi, I don't want it, I don't want it.
guy hana ako na deni, alichukua nguo hajalipa, hivyo ndo wanasema. Niko
TikTok, nani anakuogopa wewe Mariduanzi, idiota? Wewe na Collins, sure afadhali Collins is my friend. Wachana wewe Mariduanzi, takataka ya municipal, idiot, kichwa kubwa, umenona, una mari, unanyamba, unanyamba nyamba tu, unakaa mzee wa kunyamba nyamba tu. Tumia bibi yangu pesa kwanza, idiot, before nikukanyage mpaka ushangae. Unanunua nguo hapo unafafaa, umenyambia nyambia nguo na uweze kurudia bibi yangu ndo. Takataka ya municipal. Marisavi, don't even try me matakataka. Si sahii unaramba kuma ya si unaramba kuma ya Steve Nice. Wacha tuone vile Steve Nice akutetea nikianza kukanyaga wewe takataka. Wacha tuone between me you, Steve Nice na Mbirikimo na mimi na Collins na Boscan. Let's see who wins on this TikTok, idiot. Tuone between me you, Mbirikimo na hiyo takataka mkura mkundu mwana hapis mwenyewe. Alafu mimi nitatoa jeshi langu ya Boscan na Collins, tuone ni nani ndio watashinda hii TikTok. We settle this for once. Idiot! Nyinyi ni wanaharamu, mmelaaniwa, mmekuwa machokora, mnatapika left, right and center, mnapigana vita zenye hata haziwahusu. Warevi wa yani, mmekuwa vacation yenu imekuwa ni vita. Hata kudinyana si mnadinyana saa ngapi? Kwanza huyo hawezi kukudinya venye nilikuwa nakudinya takataka, kwa sababu hana mboro ya kukudinya venye anaweza kudinya. Yeah? Mtu mwenye nimedinya mpaka kwa masikio, nimekumwagia mpaka kwa ulimi, kwa masikio, kwa kichwa, kwa mkundu. Kwanza kuma yako ilikuwa na magonjwa, mimi sijaingishi huko. Takataka amekuja ameingisha huko, amepata herpes. You are mwana herpes. Wewe takataka parrot, whatever your parrot, whatever it is. Enda upime, ukiona una herpes ukuje unisue. Si uko hapa Amerika unasema wewe ndio unasuungi watu. Wewe uko na herpes, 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 herpes. Mwana haramu mwenye herpes. Hiyo ndio mtego nilikuwa nimekungojea uingie. Na umeingia umetumbukia ndani. Wewe ni mwana herpes. Unafikiria mimi mbona sikuwa na dinyana na hiyo kuma, nilikuwa na dinya mkundu? Ni kwa sababu nilijua kuna herpes huko. Wewe umekuja umetumbukia huko. Na kama utapata, nitajua pengine uli na hata wewe uko na dinya, uko na dinyana, ulikuwa eti ulikuwa na dinya. Lakini niko sure ulidinyana kwa sababu ulikuwa unafikiri utaniumiza mimi. Mimi nikipeana huyo mtoto nimpeana kisayansi. Tulienda hospitali tukapima, akapewa madawa ya measles, madawa ya measles inasababisha herpes. Akapewa madawa ikarudisha hiyo spread chini. Alafu wakati amehakikishiwa road zake ziko chini, hawezi niambukiza, nikaambiwa vaa condom bado utopoe huko mbele, alafu mmwagie. Na hivyo ndio nilimwagia, tukapata mtoto wetu. Huyo mtoto mwenye anaita sijui KK whatever. Baby K. Baby K alipatwa kwa udharamu. Kwa madaktari ndio walituwezesha tukapata huyo mtoto, kwa sababu mimi singemweka mimba nikijua ako na herpes. Singemweka. Madaktari walitusaidia wakaniambia sasa ako chini hawezi kuambukiza. Topoa kondomu mbele, mumwagirie atapata. Na hivyo ndio nilimwagilia. Na my witness nikataga, my witness ni wale wenye nilikuwa na date. Hata Sabrina anaweza kuja sema hapa. Those were my witnesses. Huyu aliingia hivi akafanya Sitaki nitaje mwingine mwenye ako na herpes. Aliingia hivi akapatana na mpenzi wangu mwingine mwenye tulikuwa nayo, akaguzanisha kisusu hivi, akampea herpes immediately. Wao ukifikiria nikifika Kisii nikienda kununua kuma, hiyo time nanunua kuma, ukisikia aka nkaweza tembea wakati alikuwa na tuzi za Sabrina, eti Sabrina anapika chapati. Yeye ati alikuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa ya nini? Alikuwa mgonjwa wa hiyo kaswende, alikuwa mgonjwa wa herpes. Kuma ilikuwa imechepuka. Na hiyo ndio ugonjwa amepea, hiyo ndio ugonjwa amepea Steve Nice. Yeye ni mgonjwa wa magonjwa makubwa, herpes. Sasa Steve Nice alikuwa anafikiria eti anakuja kuniumiza akimdinya yeye. You are a herpes patient. Jipime mapema. The only way kupima herpes, baby boy, wacha let me nikuelimishe. Enda hospitali, you test your blood to see if you have been in contact with anybody who has herpes. If you have been in contact na mtu mwenye ako na herpes, you have herpes. I'm so sorry. Uongo. Kama ni uongo sienda apime, sawa? Mnasema uongo. Uongo ni mamako na babako. Kama ni uongo, muambie enda apime. Sasa mimi sasa mnasema uongo nini? Sienda apime. Akuja tuonyeshe. Kama sasa uongo hata mkisema hapa inatusaidia na nini? Aende yeye apime, akishapima akuja tuonyeshe, ndio tujue ni uongo ama ni ukweli. Mbona tunapingana hapa? Mbona tunapigana vita? Why are we fighting each other? Mbona why are we fighting each other? Kama ni uongo ni uongo. Akipima akikuja akituonyesha, tutajua ni uongo. Until then, you have to believe me. Yeah, kama ni uongo hata kesho apime. Mwambie apime na mwambie anaenda hospitali gani apime. Kwa sababu najua COVID. Akipima akikuja negative, then you come and tell me. Na kama ni uongo, mwambie anisue. He can sue me because that's a crime kuambia mtu ako na ugonjwa yenye hana. It's a crime in America. Si ako America na mimi. Tell him to sue me. Mwambie anisue. Sasa wenye mnaongea hapa eti toa kofia sijui nini whatever nonsense. You guys are stupid guys and you cannot say this. Moderators, block those idiots. Get them out of my life. Me, I'm not here to argue with you idiots. I don't want you to believe me. Why would I want you to believe me? Kwani mkinibelieve mtakuwa mmeniongezea nini? Block those idiots, get them out of my life. Kama muna believe is true or not, I don't care. Mimi si mtu wa true or no. No, I don't do that. Yeye akuja prove otherwise. Nimemuaccuse. Na yeye ni mwanaume ako na pesa, anasema ako na pesa mingi. Come sue me if I'm saying the truth. If I'm not saying the truth, come sue me. Kuja useme kama una herpes. Come show us kama una hiyo herpes. Come show us kama una hiyo herpes. Moderators, delete these idiots. I'm not here to argue with this kind of idiots, guys. Delete these kind of idiots. Get them out of my life completely. Like sitaki hata mute mtu guys. Just delete, confirm, block, delete, confirm. Yani get rid of them. Like I don't. Na kama anadanganya guys, mimi kama anadanganya, the only way for him to prove me ni kuniweka ndani. Ananiweka ndani, imagine that's a crime. Kusema mtu ako na ugonjwa na hana, unamweka ndani. Si hata uko unasema eti ni yani hiyo you will take back your words. The reason why you are commenting hapa nonsense is because hauna akili na you have not seen what I've seen and you have never experienced what I have seen. Ndio maana unaongea hivyo. Si hiyo yenye uliona takataka kuma ya hiyo yenye naongelea after whatever, you have never seen it because usiianika mahali. So don't come here talking nonsense you think you know what you know. Kama hiyo yenye uliona, now make it 20 times bad. Mambo ni mbaya. Mtu ako na michilizi, ako na stretch marks mpaka kwa kuma ndani. Wewe usikuja hapa kuongea mambo yenye hujui guys, because hiyo it will just give you get problem. Focus. Focus. I know it's good to be team whatever, team whatever, team Anapenta, sijui team whatever, sijui team whatever. You can be team whatever you have to do, but don't be stupid because kitu yenye itakufanyisha utakuwa tu unapokea kwa life za watu and you will never benefit anything. Unafikiri unaweza kuja kutusi mtu but it will never benefit anything. Mimi hata sitaki ukuwe timu yangu. Be team facts. Simesikia hiyo takataka ikisema mimi niko US, I will sue captain, captain wacha afanye nini? Sasa leo nimemsema hivi, nimesema hakuna herpes. Nimesema guys, mmesikia akisema eti oh, I will sue captain. Leo nimesema hakuna herpes. Sasa let him come and sue me kama hana herpes. Sema tu kweli.
Si yeye amekuwa hapa akinitishia akisema eti oh, let Captain see this, sio atusi nini, sio I will sue him. Mwambie sasa akuja nisue kama hana peace. Mwambie kama yeye ni mwanaume na anajua hana peace, akuja anisue. Evidence mimi nafaa kuprovide, yeye anafaa kuprovide kwa kunisue. Akinisue inamaanisha hana. Moderators, block these idiots wenye wananitusi hapo chini, guys. Me, I'm not here to argue with you guys. Kama una akili, imagine even after explaining all that na una akili unanukisha kinembe hapa. You're supposed to be dead. You are not even supposed to be alive. You are supposed to be dead. Wewe tungekuwa tunakuja kwa matanga yako because wewe ni duanzi. Wewe ni duanzi tu, like there is no way unaweza kuwa sahii uko na akili na bado you are here arguing. Na sijui baby, mbona una moderator kwa hii live yako? Like I'm doing all the moderating on your life. Like I don't know
Ai, Pepsi niliweka.
moderators wako walikufa ama walienda wapi, because like I'm blocking people here later and your moderators like watoe wote.
Acha niwatoe. Ice Queen, Ice Queen ako hapa ana block.
Put new moderators, guys. Kwa sababu these moderators, they are not doing anything, because mimi kwa live yangu huwezi ona.
Melody, nilikuona ukicomment kwa mtu na unakuanga hapa live yangu kila time. Mbona umecomment vibaya?
Yeah. Put moderators, they will disappear, these idiots.
Nasema ni kublock hapa.
Mimi I want that idiot called Pilot. Hiyo pilot wa local pilot. I want him akuja hapa
Acha niweke karo.
aseme hana herpes. Akituonyesha hana herpes, then I will sue me and I will pay whatever money for damaging his name. Idiot. Idiot. Takataka ya mkufu. Mara ya mzee. Na kushinda akili mara 10. Ndio unakuja kuniambia hapa. Takataka ya mnisbu. Baby, thank you for sending that man to my friends. I appreciate it a lot.
Eh?
Wewe ni mwanamke wa nguvu.
Leo nimefinya kufinya pale na finyanga.
Umepiga leo utakuja kuniua siku moja by the Unajua unaongea hiyo mambo watu wanachukua. Umepiga wapi? Eh?
Mbaya.
Umepiga wapi? Eh? Umepiga wapi baby?
Pale tu pale.
Wapi hapo? Mimi sijui. Let me block these idiots. Unajua, baby, unajua unaongea hivyo, wacha nikwambie hivi, don't talk hii TikTok inanga, but ndio nakwambianga baby. Don't talk things that you don't take serious because these motherfuckers, they twist things on you. Unaona kama huyo sasa anakutusi hapa. Anakutusi hapa amefikiria umeongea chenye actually can depend on me. Eh? Mtoto wangu mkubwa tumekaa na yeye for 13 years. 13 years of providing for my kids. Yeah, actually what it means to, na yeye ni mkubwa wangu ako 45 years old.
Anashinda akipost picha nyingine ya kitambo ya mtoto wake. Hiyo picha imetoka Facebook.
Eh, yeye ako 45 years old and I'm 33 years old.
Mpya. Ya football, hiyo ni ya Facebook.
Mbrikimo peke yake ni mkubwa kwangu. I'm 33 years old, Mbrikimo is 36 years old. Yeye ako 45 years old. Walipatana mambrikimo wawili wa chinga idiot.
Alikuwa ananiita mama mzee na kumbe tuko one ni parrot.
Nika si parrot, ni parrot, parrot from now.
Parrot. Cohen na parrot. Na hizo jina zinawafaa.
Hello. Mambo, poa.
Nasikia usingizi. Cohen na parrot ya.
On by.
Comment section mkwaje? 20 form. Hatutaki kunyonga. Hatutaki kunyonga.
Nikaona. Naomba niandikie. Aha, hello. It is, yeah, thank you guys. Ah, mwache hayo. Mi nimenyamaza kwa sababu sitaki kusikia hivi mnasema.
Tweterere njambe niĩ njũĩ ahingĩirwo kũ.
Tukorwo haha tũgwĩra thegere.
Mũndũ ehingagĩra kũ kamera.
Iramenya ona niĩ ĩ hau. Guys, wacha let me ask you guys. Do you guys remember Oscar akisema ati yani Steve Nice na Hannah Bell mko vacation na mna dress watu, kwani yeye ako wapi sahi?
Ah, it's not good, yeah.
Na address alituaddress tukiwa vacation hadi tulimpatia pressure
Na sisi tunakuaddress tukiwa
Thank you, Katulia.
akapandisha chipo, akamwambia aibisha
akamwambia aibisha maadui.
Louis, thank you.
maadui, fungua fungua kamera waone hatuko na wewe. What the fuck? The pressure is pressuring, motherfucker.
Mimi nilipenda hadi penye alipandisha kunini.
Get the fuck out of here. Address me, nigga. Useless bitch. Nigga. What you are?
Good morning, Mpenda Kiki.
You ain't fucking keyboard warrior. You can talk behind camera, but mi naweza kupatana nikupige. Naweza kupiga kofi moja. Nyame
Poa sana.
piga kofi hiyo inaitwaje?
Uko aje?
Aki dunia hii.
Hiyo kitu wanajipanga.
Ana kile ni mavuzi amebandika kwa kichwa. Ule hana nywele. Amebandika mavuzi kwa kichwa.
Guy.
Baby, unajua kesho tutajamba.
Kwani namuogopa? Ni nini mkeni atasema asiende atusiane?
By the way, unajua
Tuchambe, tushakuzoea, tuchambe.
before tuingie business class tuna respond.
Eh, tuchambe, tuchambe na umewekwa kichwa. Wewe mwenyewe umebandikwa nywele ya kichwa hata unanga nywele ulibandikwa mavuzi. Kwenda huko.
Guys, wacha nikwambie usiwahi hii TikTok.
Msiwahi mwabudu si Mungu.
Usiwahi abudu mwanamume mwingine ama binadamu. Abudu.
Wewe.
Why would you believe in somebody else? Kwani ni Mungu wako? Don't ever bow to some nonsensical shit.
Good morning, Tiramisu.
Abudu mwenye anakupatia.
Thank you.
I would rather abudu my fucking employer who employ me and give me cash every fucking single month.
Yeah.
Ati mnakuja
Na kwa hapo ati alikuja kunitusi. Nadhani nakuogopa. Nitusi tena na leo. Kesho pia nitusi umbwa hii.
imeisha.
Umenizoea sana.
Hii chukua mic.
Jamani, unisalimiangi siku
Tupige
Tutamrespondia.
hizi.
shots.
Yeah. Biggie,
Thank you guys for the red heart.
La Santa, umekuwa busy.
thank you so much guys. We love you so much.
Tupige shots na follow my Nova, follow our sister.
Yeah, baby, tukunywe ndio.
The Parrot Family, a nice
Biggie, tupige shots.
Kwanza
name.
Sasa majira, subhanallah. Let me ask you something.
Mhm.
Narudia tena. For 4 days ago, mimi sijaingia online, wamekuwa wakinizungumzia wao. Nimewajibu tu moja, wananiandama. Na hapa nikiwakanyaga, ujue nyinyi wote mtageuka. But ni kama wanatafuta attention na jina yangu, nimegundua hivyo.
Eh, anakaa poa sana sana.
That's what I think.
Guys, musitume red.
Acha watume.
No, musitume red. Don't send it. Haitaanguka. Don't send anything.
Nimegundua hivyo.
Uone haitaanguka. Let's shame the fucking devil. Musitume red. Uone haitaanguka. Haianguki.
Sisi ndio Hana Benta
Usitume, wacha aangushe na atupi shit.
Make sure you follow me guys. This is my backup, yeah?
kwenda huko. Yeye kazi yake ni ati nitaleta mamako
You miss Muli na Moto.
This is my backup, yeah?
hapa, nitaleta babako, walete. Kwani kuna shida gani?
Ah, watulie
They are fucking
Unajua babangu yuko na
tu.
beautiful.
hardware kubwa Kenya.
They are fucking beautiful.
They are rich.
Walete hapa. Nitaleta mtoto wako. Hiyo ndio unatishianga tu watu nayo hapa TikTok. Wenye nataka kuleta, leta wote.
Oscar, before hata uende majuu, my dad was in Kenya, was in the US in 1998.
My dad.
Ati ulete mamangu. Mamangu ako na let me show you.
Mulete.
Ah, okay.
Wacha mulete, sasa mulete.
Wacha amulete nikuonyeshe nyumba
Mulete.
Na
anakaa.
Mulete.
We sasa ni mzuri moto.
Hata mimi mamangu anakaa nyumba kuniliko.
Mulete.
Imagine.
Kwenda huko kazi ni kutusi hapo watu. Ati atusi ni Kenya, nitaleta sister yako. Pigana vita kama mwanaume.
Leta sister yangu, leta hadi. Shosho yangu alikufa 1998. Enda umutoe kwa kaburi umlete.
Kwenda huko na umebandikwa mavuzi kwa kichwa umbwa hii, malaya mkongwe. Ibilisi wewe, ghasia wewe,
Mm.
Saka.
takataka.
Naona Chebo kazi ni Hebu nikwambie, wacha kwanza ni address huu Chebo.
Kwenda huko.
Chebo, wacha kwanza ni kuaddress wewe taka. Wacha ni kuaddress. Well, let me tell you, nobody in their right mind would have a wife and they are okay with their wife sending another man money unless they are not together.
Saisi wananyonga. Sahi wananyonga.
Guys, wacha niwaulize watu 9K,
Focus na shingo.
Mhm.
wewe ni bwana ya mtu, would you be okay kwa bibi yako anatumia mtu pesa? Never, never,
Haiko ni
Wananyonga. Now it makes sense.
never.
Now it makes sense.
Aya, sasa wacha niwapatie sasa
Wananyonga.
Sunshine
chai sasa
Si wananyonga.
koma.
from a close family friend.
Wewe acha.
Kumbe Chebo aliachana na bwana,
Eh?
Wananyonga pamoja, sio kwa pamoja, wanadate pamoja.
alipost
Ndio maana alikuwa lazima chai
chai yake
yake na chai ya Sheri, nakuja kwa dress Sheri. Kwenda huko.
Yeah.
Date, it's okay. Boscan, by the way, wacha nikwambie, mimi I think it's okay. You can date whoever. If she's single and you're single, date. It's okay.
Ni focus na
That's not a crime. Mudate, mukulane, mutravel. That's not, that's okay. Mi na date Hana. Alikuwa na date Samil before, but wakaachana. She's single now.
Yeah, mtu akiwa single you can date whoever you want.
I'm dating her. Bro, it's not a crime to date somebody who you love. Enjoy your vacation, motherfucker. Enjoy. Wacha nikwambie, usitupimie chai hapa hivi ati tuwezi kuongelelea.
Chai tutakunywa. Hakuna mtu akwambia
Kwani wewe ni nani?
Napenda hiyo enjoy your vacation motherfucker. Napenda hapo. Eh?
chai yako ikikuja tutakunywa.
Ai.
Venye unakunywanga zetu hapo vibe, tutakunywa chai za kila mtu hapa TikTok.
Kazi yako ni kukunywa chai za wenyewe. Fuck.
Tutakunywa. Thank you comment section. Tutakunywa chai ya kila mtu. Kwenda huko. Nakuja kuniambia hapa na Kenya rupia au unanyongesha huko wa hii.
Ai.
Hai, tulikuwa tuchange pia.
Mm, sana.
Ah, basi guys.
Guys, tutachanga lini?
Kujani tuta hapana.
Tunafaa kuchangia sana. Kesho zaidi tumechoma. Kai, tomorrow guys. Ngoja. Ngoja. Sasa ni Nairobi ni saa ngapi please guys? Nairobi ni saa ngapi?
Tumechoma, hatuwezi changa leo.
Akina wapenda. Oh, nini sasa hii ndio timara. Nairobi ni saa ngapi? 9:30. Tunaweza changa 11 p.m.
Guys, tuchange leo ama tu postpone?
Tuchange leo ama tunafaa kuchangia sana.
Uliza tukanyage ama tuchange?
Tuchange guys.
Ama tukanyage tuendelee.
Tushakanyanga. Tushakanyanga tufocus na
Tukanyage ama tu postpone mchango?
changa changa.
Single, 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 single.
Changa imetosha. Imetosha babe. Ngoja. Tuchange nini by the way?
Let's do it maybe tomorrow tukifika na hiyo.
What time? Guys, tukichanga kesho at
Nimepokea chai. Mungu wa mbinguni, ngoja nichukue haraka sana. Ngoja nimepokea chai. Anyway, wao ni watu wanatafuta attention na mimi na watauana hawa. Muda ukifika, kuna muda watauana.
Yeah.
Na mimi nikienda deep naenda deep zaidi na uwa na kanyaga nikiendaga. But shida iko wapi? Labda nikiwa na date au nikiwa si date. Attention inatafutwa hapa. Muda wa kujibu ukifika nitawajibu ni kisurprise, lakini siwajibu kwa sasa hivi yani. Anyway, tusubiri Hamisi. Sheikh Gabriel sasa hivi amesema kwamba kwa nini Hamisi hakumwambia kwamba ako na bibi.
Good morning Nimo.
Sheri pia ako kwa DCI. Hamisi pia amesema anatoa pesa yake, atatoa pesa kuongeza katika hii kesi, wajue kunaenda vipi yani.
Yeah. Na chai kama mmeamua kusema chai, niko na mtu kwa nyumba ambao ni bibi ya mtu, basi ni vizuri zaidi kwa sababu ni bibi na mimi ni bwana.
Thank you, Pal.
Thank you, very important. Ni mboro na kuma zinashikana, utamu unapatikana.
Hapo sasa.
Sijaona chai hapo kwa njia nyingine. Zawalu la akli. Ni jambo lingine ambalo nitakuzungumza la Peter Kioi. Kama Peter amekubali kwamba amesha
Eh? Yes.
Yours truly unikome.
Nimewaambia msikuje kulia.
25th. Okay.
Na Solo, hii sasa ni advice ya Solo. Solo, hii matanga yetu tu umetutengenezea harusi yetu. Make sure kuna chakula enough. You Cindy anakula kama fundi.
Ui.
Eh? Make sure kuna enough pilau na usitupikie mchele imeshikana ugali. Tafuta zela pishori, ununue hata Zubeda nasikia anauzanga pishori siku hizi na maminji na manjahe. Nunua kutoka kwa at least unasikia zinatoka sijui Mwea. Na utafute mtu anajua kupika mchele vizuri. Msikuje kusema mchele ya Zubeda sijui na mchele ya Zera sijui na shikashikana ugali, ni nyinyi hamjui kupika.
Ui. Hapo sasa.
Wapike hiyo mchele vizuri, inaachana vizuri, si isikuwe ugali ya kina Joy Girl. Eh? Na make sure kuna nyama enough. Na isikuwe ngumu sana ile wakiuma wanashiba.
Asma, thank you so much.
Na ujue Cindy anapenda kuku kienyeji.
We, hebu post hapo, pumua kidogo, you are truly. Thank you so so much, darling. Thank you. Ubarikiwe sana my dear. Thank you so much.
Alafu mwekee paketi mzima hapo ya chumvi juu mimi naonanga anamwaga chumvi juu ya nyama akikula.
Thank you. Oh. Jamani, oneni hizo gift. Thank you so so much my darling. Ubarikiwe sana. Thank you.
Make sure kuna enough chapati pale. Na kuna soda ya wageni. Wageni ni sisi TikTokers, wageni waheshimiwa.
Thank you.
Kosa kuweka chakula enough pale kwa hiyo matanga, utajua haujui.
Thank you so much. Thank you mama. Thank you.
Na Solo uweke sijui itabidi utafute Rachel Otuoma vizuri, lakini nisikia ndio kuna hiyo tenda. Umlipe vizuri, akuwekee tents kama zile ndio na kwa Otuoma. Ama pia utafute kina FYP. Oh, nilisikia wako na kesi, tutasikiza. Zile tent walipandia yule mzee Kinyanjui, hizo tents.
Yeah.
Hizo sio zile tents ziko na vumbi uchafu. Alafu weke real flowers juu umepewa millions from TikTok.
Thank you so much.
Watasema walikupatia 10 million. Hawa mali safi hawa kina Cindy kina ndio watakuja kukucharaza na mimi nitawasupport. Kuna mtu ameandika hapa kitu kizuri. Shombo amesema usikose watermelon ya Kolo. Hizo vitu nimekuandikia kwa list, ukikosa utajua haujui. Yeah. Na utengeneze tent ya VIP.
Koluna anapenda watermelon.
Uandike VIP aka TikTokers.
We.
Palijua haituchomi. Okay? Heri nyinyi mchome na familia yenu huko, lakini sisi tusichome, tusichomeke.
Nyinyi ndio VVIP.
Otherwise, utaona cha mtema kuni.
Yours truly, na usisahau wamepaka mkorogo. Kwa hivyo mkorogo najua haziendani at all at all. Hmm? If you know you know. Mkorogo najua. Hey, warudi Nairobi ni kama wamekaangwa.
Do the right thing. Alafu Solo, enda uambie Dr. Odote arudishe Diana kwa group chat.
Ui.
Kinaenda kuumana. Tutaletewa suruali za kwenu. Eh? Tutaletewa hata ile box ulikuwa umevaa jana ilikuwa na Marvin List. Karibu nimechoma, wacha nikunywe maji kwanza. Guys, umewahi ona yule mwanaume mwenye akitoa suruali anaacha zile streaks za mavi kwa nini kwa suruali?
Hamwezi type.
Wale wajipanguzi matako vizuri. Tutaletewa suruali kama hiyo ndio tutambue ni yako Solo. Put back Diana back on that group chat with immediate effect. Now, in fact, call her right now and say, "Diana, I am so sorry. My moderators are the mumu zimu wamekutoa na wewe ni mheshimiwa." Juu kesho ile live mnaenda kufunguliwa bonge la
Ui. Umeona you are so accurate. Diana ashaanza. Amesema in the next 5 to 6 hours. Solo and the family. Na wale wote hao wa mchango mtakipata. Na wamerekodiwa, eh?
Leo tunakunywa chai na audios.
Live la kimataifa. Wamemtoa Twinkle, wamemtoa na wametoa Eunice Sheila huko. Kwa nini?
Kwani Eunice Sheila ameandika nini na yeye?
Hii ni maneno gani? Hai Suru, sisi tuko hapa, wageni waheshimiwa, Team Monitoring Spirits, Team Hide Your Wallets, we are watching and we are supporting the movement.
Thank you Nyoka Mdaku.
Hello.
Thank you Loti.
Na juzi DDM tulisifia ile mchango ya Kinyanjui, kumbe tuliongea too soon. Enyewe pesa ya TikTok ni pesa mbaya. Leo Kinyanjui alikuwa amefunguliwa live ya kimataifa, lakini nililala. Opinion alinipatia Piriton nikalala. Opinion, tafadhali enda utafute kina Boscan, kina Arwa, kina Kulo hivi wakupeleke classes za kumwaga chai.
Kabisa.
Chai ilikuwa mzuri juu kama ungemwaga hiyo chai FYP angekuja tuchemkie vizuri, wakufundishe how to properly mwaga chai na uache kukua kama nani ya lodge wa kumwaga chai za kodi, sijui kodi hata zieleweki. Jamani, nilikaa hapo nimeteseka, sielewi ni nini unasema mpaka FYP akakuja akapeperusha, lakini uzuri niliita Eunice Sheila akarekod, nitasikiza.
Walai hakuna chai ilinipo kama hiyo chai. The tea was juicy, lakini wenye kumwaga, oh my God.
Mimi chai zenu nitakunywa na yangu ikuja pia mkunywe, kwani ni kesho? Si mlikuwa mnakunywanga yangu nikikuwa deported? Mnaenda kwa mna type turu deport, masikio kubwa, mapua kubwa, matiti za wheelbarrow. Nini ingine mlikuwa mna depression. Mlikuwa kwa mnakunywa chai yangu, hata mimi ninakunywa yenu.
Eh?
Nimeambiwa ya kwamba huko FYP. FYP alifungua live akafinya Opinion, akasema wewe uko na nyota ya mavi.
Ui.
Opinion alisema afadhali ile nyota ya Diana, yako ni ya mavi zaidi. Mwaro, serious diarrhea. Akamwambia Opinion, nenda ukunywe dawa. Unakaa
Yaani kweli Opinion. Opinion akaanza kwa hati kama Zobu. We, I remember there's a time I used to feel for her. Opinion ako pale, ako hierarchy, kila mtu anatuma gift. Mpaka wanafika point wanamwambia ai, kwani na wewe Opinion hata utoangi watu zero? Wewe si tufikiri wewe ni Zobu mwenzetu, you know? She used to pose like this rich rich, ako pale kwa hierarchy wapi? Nakwambia kuna siku alikuwa na chara zangu mpaka namuhurumia. Nasema na mbona wanapeleka Opinion mbio hivi? He? Opinion akajiondoa akaenda kwa Magdaris. I thought ata survive kama PA, wapi? Akashindwa kuwezana, akajitoa pole pole, akajileta kwa FYP. Lakini of all those ni platforms zenye Opinion ametoka zote anatokanga na chai, lakini hajawahi wafungulia live. Mbona naona ni kama Opinion alidharau FYP. Alimdharau. Fietu alitoka na hakuifungulia Magdaris chai, alimute na akanyamaza, ni kama hatujaona ametoka. Na huko unajua she's always a baby in need, anakuanga na hasira, anataka umuhandle kama mayai. Sijai muelewa huyo dem, sijai muelewa.
Ukisema we, who is we? Hakuna pesa ulichanga kwa hii nini mzee Kinyanjui.
Umeenda, bye, see you my darling, bye bye.
Unakaa hapa umerukaruka, sijui umeenda kwa ati umeharibu. Umeenda huko Fiat Nation umeharibu Fiat Nation.
Thank you. Asante sana.
Hey guys, na nilipita kwa Fiat Nation. Karibu. Of course lazima niende nipatie Magda recap. Unajua Magda ni bibi yangu. Nilienda nikamwambia oh, nani FYP alikuwa anataka kurudishia nani Opinion.
Thank you.
Na Opinion alikuibia kitabu yako ya list of your patients. Eh? Usijaribu kukubali hiyo maneno. Magda akaniambia mimi sitaki. Mimi ni president wa Fiat Nation lakini Opinion is the biggest Fiat in the world. Check it.
Ooh.
Kimagda nakupenda sweetheart. Oh, gosh baby. Alafu akamaliza akanita mwisho na ulimia Magda. Hey, only women can relate. Magda ashai kutolea ulimi nje. Eh? Saila ako juu ya Hennessy mwambie Magda let me see your tongue utamwaga.
Wacha.
Nikamwambia baby ile siku utampandisha hapa the only thing itanipoesha unilambe tu one more time.
Bye bye Diana, bye.
Akasema of course my darling.
Sasa wacha nirudi nifanye kazi. Nimeongea ya kutosha. Pengine kina Cindy watanitusi leo, ama opinion pia nitukane, ama FYP pia jiona nitukane. Do I care? Mi nitakuja hapo niwatapie screen na niwarushie pilipili, niwaambie do your worst. Memes. Memes next week ama kesho. Diana anamfungulia live kesho. This time at least watu wanacharazwa.
Ulimi ya majani long.
Mimi na YTK we are the backbenchers.
Aki mko sijawahi ona. Jeez.
Hatucharazwi na Diana juu tumekuwa tukimsupport kwa hii movement.
Mnachunguzanga tuulimi huku. Hey, Mungu wangu.
Kesho hata Menes kipara yako inacharazwa. Eti ulichangisha. Big Daddy kipara, by then ni vipara wote wawili. Mnacharazwa kesho nyinyi wawili. Lakini sidhani ni mnacharazwa. Hii familia ya Solo inakuja kucharazwa. Imesemekana ya kwamba aliandika message Twinkle. Aliandika, na nataka pia nitafute Paulina nimtumie hiyo message aende apige rambirambi kwa live yake. Nitafute hao maanalizer wote niwatumie hizo messages Diana alituma, nikafanya akatolewa.
We.
Ndio wakipiga analysis wapige analysis vizuri, ndio kesho Diana akifungua live washikanishe nini inaendelea. Leo nitaenda kwa unblock Paulina nimtumie, alafu ni block right.
Eh, ni yeye.
Nani mwingine anakonga V8 wote waite hapa haraka haraka, waniandikia hata na sudo zao inbox. Hi YT, wakiandika tu hivyo na watumie hizo screenshots. Nili screenshot na mpaka niko na screenshots vile wametolewa. Yes, na huyo moderator anaitwa Odote ameenda kutoa Diana kwa group chat. My mama mama mama, tutakujua kesho. Twinkle, nimechoka.
We,
Nimesoma hiyo message mpaka nimechoka. Wacha nikusomee one more time.
sijui kama umechelewa.
Mnanikula kichwa.
Unajua Diana amesema amerekodi huyo ni Ondote ama ni Ongote ama ni nini on o, hebu sema tena ni Ondote. Imagine Diana amesema ashamrekod. At first alikuwa na cooperate na yeye. Then later alipo notice, hey, hizi ni zile mambo za TikTok akaanza kujifanya na yes, asharekodiwa my friend. So ataanikwa, wote wanaanikwa wenye wako kwa hiyo group. Usikie at first walikuwa wamejifanya yes, enyewe kama kuna pesa ingine inaweza letwa, so leo hajasema walipo notice ni kubaya. Walipiga mpaka group call. Tunangoja chai. Usikii kulikuwa na group call now my admins. Yes, it's boiling nicely oh.
Diana aliandika one last time. Open your ears. Could we kindly get an update from the committee about the total amount that the family and stakeholders have fundraised so far? There is no need for a deficit of $25,000 to be posted while money has been raised totaling more than $15,000 elsewhere. For the sake of transparency, please post this information on this chat. Dr. George has raised $15,000 on TikTok, and all this while he has been mentioning this committee, and it's prudent it's updated here too, so the deficit is factual. Alafu Joygal akakuja akaandika na namba yake ya Alcatel akaandika, "Hello, kindly on behalf of everyone supporting this cause, we request an accountability update on all funds raised so far, both by committee and through Solo's TikTok fundraising.
Na hii Alcatel naye ulitoa wapi? Ni Airtel ama?
For the sake of transparency, please share the total amount raised by the committee, the total amount raised through Solo's TikTok, the total amount received by the family, the current balance or deficit." Kumbe Joygal unajua kizungu. The current balance or deficit still required. This will help ensure everyone has accurate information and maintain public confidence in the fundraising process. Thank you, Dankeschön. Na wakarimuviwa na wakamutiwa. Thank you. Nimemaliza. Wacha mimi niendelee kusikiza udaku wa kina Kolo. Nimesikia vinembe zimekuwa zikianikwa. Kazi yangu ni Twinkle, was that
Ehu, iki umesema huyo recording ya three way ni huyo moderator amemtoa kwa ile group chat.
Eh.
Guy.
Si Diana kumbe ako huko na namba zingine. Wow, nao yako mbili imekunywa maji hata ungenitumia nikalewe.
Mimi
Tintula. Tintula umeoshwa, umeoshwa, umeoshwa.
wacha, lakini unajua watu wako na pesa though,
Eh?
au watu wako na pesa hiyo familia. Achunge asichome sana, ashikwe. Hatuna pesa ya kumchangia atolewe jela. Hey, hii TikTok yenyewe ni moto.
Pluto, thank you so much. Thank you. Hmm?
Lakini itacharazwa kesho. Yani the same person Mwenye kumumute na kumtoa. Lakini sasa
Usikii kwanza, sikiza nikwambie chenye Diana ametuambia. Kwanza wamekaa hivi wakatulia, wakaongea and then later ndio Diana akawaelezea Solo, kwani hajawaambia? Wakasema no, sisi hata hatujui kuna pesa inachangwa, hawajui kuna pesa
Juu kila siku najua tunapatanga hizo notification deficit deficit. Hata mimi nashindwa mbona hii pesa ya TikTok haijai updateiwa.
Ehe, hawajaijua kuna pesa Solo anachanganga huku, hii pesa ya huku haitajwi huko. Imagine. See, that is so unfair.
Hata kwa mazishi juzi hawakupeana shout out to TikTok.
Uongo.
Huku kwani huku angalia hiyo manini. Hakuna ya kukuwa na any acknowledgement.
Sisi nimekuwa huko TikTok. Si mimi sijakuwa siku 4.
Ni kama uliolewa. Hawakupeana nini update.
We. Si hata ili wangesema hata at least thank you TikTokers. TikTok haikutajwa anywhere. Hewe. Na bado mnaendelea kukua.
Nakwambia hata majina za wenye kuchanga nowhere.
Hebu ngoja nini hiyo? Ngoja.
Best to give something.
Mbona haimbi?
Oh, it's very cute.
It's not singing.
Inaimba, mi naisikia.
Iko inaimba, usikii wewe?
Imeimba.
Eh,
Oh, thank you. Thank you.
Imeimba.
Oh,
nikupee sasa udaku. Hey, jameni, kesho sikina Cindy wataniua, lakini ni sawa tu.
nasikia.
Nikupee udaku ingine. Sasa kuna Zoom ilitengenezwa leo ya mchango,
Mhm. Ehe.
nikapeleka kierere huko kama kawaida. Najua mi siwezi pitwa.
Yes.
Kufika huko, hiyo pesa walichanga 3300 US dollars isha updateiwa kwa group chat venye hiyo Zoom iliangushwa hivi waka update. Mbona ya TikTok hawa update? Mbona ya TikTok Solo anasema ni too much work? Ah ah, tuseme tu ukweli, hamuoni kuna tashwishi hapa?
Mhm. We, that's wrong. Hebu tuendelee na recording yetu.
Huyu Winnie anatuambia ni ati nashindanga ikitangazwa na si tuko huko tuko kwa hiyo chat. Ni nilete evidence pali inatangazwa. Na mimi nikufungulie hiyo chat saa hizi. Hey, tuendelee kiki.
Removed and kicked out of the group chat. Twinkle, hebu niambie, huo sio wame, hiyo ni ungwana kweli?
Si ungwana.
Ah.
Wallahi, unajua kwa nini you are truly nimependa? It's because wewe uko na difference zako na Diana, but mahali kuna ukweli you want to speak, you know? Kuna ingekuwa ni mtu mwingine angekuja hivi yeye kama chai. Wewe uko na difference zako, lakini umeleta hiyo chai vile inafaa. Umeuliza the right questions, hujaweka the like shida zako ulete hii chai ikiwa fabricated, umeileta vile vile iko and what is happening. That is so nice. Hata nilikuwa naona kama chai za uongo, imagine ni Diana ameconfirm, nikashtuka. Nilikuwa naona kaa jokes zako, unajua unapeana hii chai kama jokes.
Ni ukweli.
Wallahi
Si mimi
nilikuwa naona kama jokes.
No, ni for real ni ukweli. Hata nikisoma, unajua hata wakati nilikuwa nasoma message watu walikuwa nafikiria ninadanganya. Mpaka hata nikimpigia simu alikuwa nafikiria nadanganya, mpaka akabeba simu akasema halo. Ndio kina Dula wakaniamini. Juu unajua siku hizi huwezi zoom like na kamera yako utaangushwa. Unaona?
Yeah.
Sasa singeweza sasa nikatumia Eunice nikamwambia post watu waende wajionee wenyewe. Ndio waseme ninadanganya.
Wow.
Mimi hizi stori za mjane children getting money na support. Hapo kwa accountability na support.
Yes.
Pale tu support ni hizo hizo recordings unajua zinakwanga zingine ziko disturbing lakini akileta tu tutakunywa tu. Hapo ndio mimi si support like kuexpose hiyo family, but to each their own. But hiyo department ya pesa pali inaenda na inaitwaje accountability, I support it. She's right.
But do you think leo akileta hizo audio it will be wrong?
Wacha tuzisikize kwanza alafu tutajaji. Ina depend ni nini kwa hiyo recording.
Mimi nasema hata hizo audio zikuwe na nini. You know why yours truly? Sababu hawa ni watu mmeambiwa ukweli, kuna pesa inachangwa na simulete hii pesa yote pamoja so that tuharakishe hii process. Wacheni kushinda mkituambia kuna deni, kuna deni, kuna deni. Yes, kuna pesa iko hapa, ingeletwa ingepunguza hii deni. Kwa nini mkasirike, mkimbie kumute na kublock mtu?
Walitoa namba zote za Kenya zilijoin leo. So mimi I have to hear the audios in a few hours nione kama ziko relevant to the matter. Kama ni audio za kuja kukua extreme hizo, lakini kama ni za ku clear the air hizo hizo venye walikuwa wameongea wata update accountability, tutasikiza.
No, definitely kuna chai sababu unasikia at some point walikuwa on our side and then kidogo wakajifanya wakaanza kuruka. So kuna kachai mahali.
Nimeshangaa ati that's the same person.
It's the same person who blocked her. Do the same person unasikia walikuwa wanataka kuweka Solo kwa group, Solo anakataa kataa kupigiwa kando.
Alafu kuna group chat kina Okaro wako, si watu ongeze huko tu, sisi wadaku tuingie. Kuna group chat nasikia wako nayo yenye wao wana update wana Solo. Mbona haiko public?
Na ujue hiyo sasa hiyo ni ya nini? Hiyo group hiyo group chat ni ya ukora tu.
It should be public like the money is public.
Ameiweka hapa kujifanya kuna ako na group lakini ni ya ukora. Anajua the main thing mali iko. Kwani ajui the main group? Si anajua the main group.
Hata nilipita kwa live ya Menace. Alikuwa amesema kuna venye anaona wameoshwa, lakini alisema polepole.
Uongo. Kumbe watu wako kwa hizo magroup. Ni mimi pekee siko.
Hizo hiyo recording yangu ukiicheza, hebu soma comment section. Alikuwa hapo pia akitype.
Hebu tuendelee. Uwe.
Wanatuibia. Unajua hata sisi Menes amenipigia simu. Ni vile nimevaa earpods amsikii. Menes ameniambia hiyo asuli nimechukua ice water bath. Ameenda kwa freezer yake akamwaga ice ndani ya tub akajaza maji baridi, anakaa ndani ana cool himself down because he can't believe it. The shock. Hata Big Daddy ameniambia nywele zake zimeanza kumea because ameshtuka, ameoshwa.
Kiwewe.
Oh gosh baby, mimi napenda vile mnakimbisha. Solo tano tena. Ni Solo anaitwa George, Dr. George Apela. Tano tena. Eh? Huyu yenyewe amewafanyia worse than nani? Henry Budohi. Ili hata mngeenda mchangie Henry Budohi anunue diaper fake. Oh gosh. Eh? Twinkle Odote ni moderator. Nani amebuli mitoto sielewi? Eh, hi Suru. Wacha mimi nicheze recordings. That's why I'm here. Eunice Sheila lazima aokotwe. Nani amemwambia atoe Diana kwa group chat? Nani amemwambia atoe representatives wetu wa TikTok huko? Si wewe. Posta gani mitoto sielewi. Najua comment section. Wacheni niwaekee vile Diana amesema.
Kwa
Ngoja. Kai, mbona hii recording imekataa kucheza? Hii ni mashetani gani?
Ondote ni kina nani? Mi siwajui.
Hi Joan, how are you doing? Joan Korir, umenipotelea my dear.
Ah.
Mama Lao, how is everything? How are the kids?
Wacha ni forward kidogo. Hatutaki salamu.
Kero, kwa sipandishi watu kwa live yangu.
Sikia, sikia vile amejaa. Sikia.
Wenye wananipigia na call ID, no call ID. Unanipigia na no call
Namba ya nani? Sasa nikafinya star 67 nikadae. Nikasikia ni sauti yake. Nikakata simu mbio.
Guy.
Ilikuwa tu nataka kujua nani huyu mjasiri ameandika hii message.
Alikuwa kwa live ya nani? Sina yon sana akiwacha nikule kitu.
Hey, tuendelee.
Ah, mnanicheka.
Guys, kesho nataka mnunue bundles. Ndio nimekuja kuambia hapa. I want you guys to buy bundles. Kama hauna wifi, make sure uko na wifi kesho.
Okay.
In the next 8 hours nafungua chai.
Ui, ndio hiyo.
Mnasikia vizuri kitu nimekuja kuambia? Make sure uko na simu yako, uko na bundles, uko mahali unaweza ukakaa chini ukanisikiza vizuri. Sawa sawa, tumeelewana? Ati ni yours truly amenipigia. Ai, asijaribu kunipigia. So make sure kesho asubuhi time yetu, hebu niangalie.
Diana, mimi usiniambia nilikupigia, hakuna kitu utafanya. Mimi nilikuwa udaku nikiconfirm wewe ndio umeandika hiyo message. Usiniletee hapa, focus on ni
Yetu ni saa ngapi? Juu naingia kazini, alafu nitatoka kazini
Ngoja nimetumiwa udaku. Ngoja. Ah. Oh. Nimetumiwa udaku. Ngoja. Jameni, jameni, nataka niwaambie aje, mkikuja kwa live before utype, ukishuma dot itakuonyesha kama uko na pseudo ama uko na akaunti yako. Eh? Sasa umenisikia? Ama ukishaandika message na pseudo yako, usisahau tena ukuje uandike the same message na main account. Msisahau mimi ni monitoring spirit.
Kazini saa ngapi ile? Nitatoka kazini saa
Rusha emoji, nimekuona. Nimekuona, nimejua shida yako sasa. Twende na.
Alafu nikae chini na ile backup yangu imenini. Oh. Backup yangu imeni 9:25 now. Okay. 9:25. So 8 hours. Ongeza 8 hours itakuwa saa ngapi? Make sure kesho uko na wifi na uko na kalamu na karatasi na uko na simu ya kurekodi kama unataka. Ni 4:25 in Kenya.
Ni saa ngapi?
5:25 am in Kenya.
Eh.
Sahii ni 5 am in Kenya. Basi ongezeni, you guys will have to add 8 hours hapo.
Kesho 5:25 am. Super.
So itakuwa saa ngapi ya Kenya? Okay, itakuwa 4:26. 4:30 p.m. Kenya. That's not a bad time. Oh, midday. Yeah, I think it will be midday. Most of the time nikikujanga live asubuhi inakuanga midday Kenya. Midday ama saa 7.
Mostly inakuanga saa 10.
So uchukue nini yako, maji yako ni kesho.
Leo leo leo, never give up. We East African time ya Ifan.
Ni kesho. Kesho nafungua chai rasmi, na chai yangu itaendelea mpaka Sunday.
Ui.
Niko na yeah.
Ati chai ni paka.
So kwa sababu Friday mpaka Monday niko off siku 4, lakini ya kesho hii lazima nifungue.
Udaku Trends, thank you.
Hii ya kesho ni lazima nifungue, hakika kama mauti.
We Kaku, umechelewa. Nipe money gun niku update.
Na kuna vitu nilikuwa nangojea na nimeshatumiwa sasa.
We umechelewa, it's bad.
Sasa sitakangi ku mi sipendangi chai yenye nafunguliwa tu na mdomo, mnajua hivyo.
Thank you, Tinai.
Natakanga chai yenye iko na recordings, iko na video na iko na statement very clear.
Mhm. Thank you, Kaku. Mhm.
Hivyo tu. Aha. Hiyo ndio nimekuja kuambia.
Hii, mtagoja ni update Kaku juu ananipea M-Pesa. Hey. Wacha ni ku update. Kiki ni 1 p.m. kwetu. Hey, 5 hours from now, si saa 10? Aya, wacha tungoje. Si 1 p.m. nitakuwa hapa. Nitatoka hiyo saa 7 though. Leo wacha nikae mpaka saa 7.
Live about 6 or 6 to 8 hours from now. Hizo ndio time anafunguanga live. It's 4 a.m. huku time yetu. Naonanga anafunguanga live 11ish 12 noon New York time.
Mhm.
Hizo ndio time zake.
Ehe, na sisi ni saa 8, saa 9, saa 10, saa 12 hapo, si ndio? Saa 9, saa 8, yeah.
Mutak add plus, is it plus 8 ama plus 9 hours, whichever the case may be.
Eh, whichever the case, tushajua masaa yake. Haya, sikizeni niwaambie. Eh? Wacha niambie Kaku.
Niendelee kidogo alafu nashuka eh?
Ngoja nipee Kaku alafu ndio.
Oh, okay.
Haya basi.
Sa alisemaje hapo akiongea na ilikuwa almost 5 hours, 4 hours ago.
Kate.
Alisemaje? Kwenu Kenya saa hizi ni 5 am. Kwa hivyo muongezee 8 hours. Meaning itakuwa ni saa 7 ya Kenya.
Eh, saa 3 mchana.
Yeah, hivyo tu. Sio ati saa 10. Mkija saa 10 mtamaliza wale watu wa kununua bundles.
Yes.
Mtapata tayari ameshamaliza.
We, nashukuru Mungu tuko na kina Udaku Trends. Udaku Trends, mkikosa kurekodi hii tunawablock. Hey, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo Okaro. Okaro ndio ameambilikana ako kwa ile group ingine. Wacha nipe nani mbio haraka haraka nilipwe. Wacha nitengeneze pesa. Iko hivi, kaa kunisikize. Diana Rose ametolewa kwa WhatsApp group main ya mchango ya Zakapela. Ametolewa sababu aliuliza kwa nini pesa yenye inachangwa TikTok haiwekwi pamoja na ile pesa inachangwa US. Matrix, siwezi kusahau my love, tuko sote tunawawatch, tunawatumianga nyote, tunatumia recording zenu, tunasapotiana sote. Pole. Unasikiza Kaku? Sasa Diana Rose alipouliza kwa nini pesa iwekwi pamoja, wakamblock na wakamtoa kwa group. So apparently ile pesa Solo is raising aweki pamoja na pesa ingine. Hii pesa yenu ya TikTok ni kama mnatajirisha Solo, sababu haihesabiwi mahali popote, ni yake na ya kina Nyakwar kujivinjari kidogo kidogo siku ya matanga. So Diana alikuwa ameongea na wale wakubwa wa ile mchango, ma secretary. Alikuwa amesema wameongea na watu watatu, secretary, huyo moderator, sijui na nani mwingine. Ameongea na wote na amewarecord. Yes, ameongea na wote na amewarekodi wakiconfirm Solo hajaongea kuhusu hiyo mchango na hiyo mchango haijatajwa popote. So because there's this day, wacha niwaambie hivi sasa tukiendelea. Kuna hii siku mjane alikuja akasema changieni Solo, I'm okay with it. Yours truly, could it be?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.